Tukiangalia ni kweli katika hii hali ambayo tuna watafadhalisha hawa watu ambao wanakuja hapa kama mabalozi na watu wengine katika nchi yetu, baadaye wanatumia nafasi hiyo kufanya vitu ambao sio sawasawa. Mfano, tuweza kuona watu wageni ama kwa kizungu tukisema foreigners, ambao kama huyu ambaye ametajwa hapa kutoka Russia amekuja hapa, amefikia wasichana wetu, amewatongoza, amewafanyia makosa, alafu amevunja nyumba zao na kila kitu. Mheshimiwa Spika, ni lazima sisi utu wetu tuweke mwanzo, na mambo kama haya, Mheshimiwa Spika, tukiangalia unaona kama mabalozi pia ambao wanakuja hapa na wanakaa hapa wanapata msamaha huu pengine wa kuweza kuagiza mali ama vitu vingine. Unaona mtu anakuja mkora fulani ana import makontena ama magari, anasema ni personal effect za balozi fulani na halipi ushuru ambao ni wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, si jambo la sawasawa katika huyu Mrasia ambaye alituchezelea watoto wetu sana. Nataka kuambia Mheshimiwa Spika, ni kwa kuwa sawa sawa kabisa asihukumiwe kimambo ya kuwekwa jela. Ye matatizo yake ni zile chengelele zake ambazo kwa amezifunga kwenye suruale. Ni vizuri kwa kizungu zinaitwa ziwe castrated, yani afinywe na hayo maneno ili asirudie maneno kama hayo. Mheshimiwa Spika, leo huyu mtu mimi nashangaa Mheshimiwa Spika, amfikia mpaka mwalimu wangu mmoja nasikia sijui wa Mikindani kama wapi auliza, "Oh, mi niko single kwa sababu ya ule Mrasia." Je, leo mheshimiwa ingekuwa amefika katika sehemu ambazo ameweza kueneza ugonjwa na mahali pengine, sisi tungekuwa kwa hasara. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nayaangalia mambo haya kwa mambo mema, lakini tuyaangalie kwa tahadhari. Asante kwa kunipa nafasi hii, nashukuru sana na twalaani maneno ya huyo Mrasia. Asante.
Honorable Chepkonga, you are all now confusing the House. There definitely is a difference between the Global Center for Adaptation and the Russian. Please go ahead and tell us the difference.